Mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Asante Baba kwa wapendwa ndugu na dada Baba, ambapo wamempoteza mpendwa wao. Baba, huyu ndugu Baba walikuwa wanaishi pamoja na mama. Angalia umemtoa nafsi zake, ambapo mwili yake iko kule ambapo tunaenda kuleta. Baba, uandamane na sisi, uandamane na safari. Baba, safari ni zingiti na mwanadamu, hata na accident tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, akashuka na kitambaa cheupe, kawapanguze machozi, tutasema ni asante. Tuende na wewe, turudi na wewe. Mkutano wake uko katika mkononi mwako Baba, kawafunga kama takatifu, wakatambua kwamba ni njia sisi pia wote tutapitia. Asante, mnaji utatenda kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Tembea na Bwana Yesu, tembea, tembea na Baba, tembea na Yesu, tembea, tembea naye, tembea na Bwana Yesu, tembea mpaka mbinguni, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Bwana Yesu, tembea safari ndefu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea safari ngumu, tembea na Yesu, tembea kwenda mbinguni, tembea na Yesu, tembea, tembea na Baba, tembea na Yesu, tembea, tembea naye, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Baba, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea maisha ngumu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Bwana Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Bwana Yesu, tembea safari ngumu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Bwana Yesu, tembea dunia shida, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Bwana Yesu, tembea dunia shida, tembea na Yesu, tembea.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni wakati mwingine mwema tumekuja mbele zako tukishukuru na kusema ni asante. Baba, ni asante kwa mpendwa ambapo umemtoa nafsi zake, ambapo tumekuja kumchukua siku ya leo, ambapo ni Ernest Muleko. Baba, angalia familia yake na ikabidhi kwake. Tunataka kusoma maandiko fupi. Baba, ukashuke ukawa mchungaji, ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Tutasoma maandiko matakatifu kwa jina la Yesu. Msifadhaike, Yohana John 14, tutasoma kwa imani. Msifadhaike mioyoni mwenu, mniniamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi ninaendako na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwa nikawakaribishe kwangu, ili mkawe pamoja nami. Kambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu tumesoma maandiko matakatifu kwa huyu ni mhuduma wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Yeye ni mhubiri. Na wakati huu tumekuja kuchukua mwili wake, tumepata maandiko inazungumza kwa sisi ambayo tuko hai, sisi ambayo bado tunaishi, sisi ambayo bado tunapumua. Imejumulisha kwa jumla ikasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mmuamini Mungu na pia mmuamini Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Na akatuahidi akasema, nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi. Na kama yangekuwa hakuna makao, angetuambia. Kwa hivyo ame reveal that secret to us because ni ukweli ya kwamba mbinguni kuna makao ya kila mmoja wetu hapa. Na ndio maandiko imetuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini huyu Mungu kwa sababu nyumbani mwa Baba kuna makao na kuna uzima wa milele. Baada ya maisha haya kuna uzima mwingine ambaye tutaenda. Ndugu, tunaona tu mwili hapa, lakini ndugu mwenyewe Ernest Muleko ambaye alikuwa ndani ya huu mwili hayuko na sisi, ameshachukuliwa. Mimi ambaye naongea unaona huku juu, lakini sauti yenye inatoka ndani ndio mimi mwenyewe. Na sauti hii Mungu akishaichukua tunabaki na mwili. Sasa sisi tumebaki na mwili ambayo tutarudisha kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewa hiyo neno?
Yes.
Kwa hivyo mwili ndio tumebaki naye, lakini Ernest mwenyewe hayuko na sisi, ako pahali pengine ambaye yeye hawezi kuja kwetu. Sisi ndio tutaenda sasa. Sisi ndio tutaenda. Na sisi tuwe na tumaini ya kwamba penye ameenda siku moja kila mmoja wetu ataenda pale. Kwa hivyo tusianze kulia hapa, tusianze kupoteza tumaini kama watu wengine ambao hawako na matumaini. Nyinyi ni watoto wa mhubiri. Mhubiri alikuwa anamjenga. Wakati tulikuwa na yeye haya alikuwa anatujenga. Maneno yale alikuwa anatujenga nayo tutumie katika wakati huu wa kuomboleza. Haleluya.
Amen.
Sasa kuanzia hapa, huu mwili uko katika mikono ya watakatifu wa Mungu mpaka kanisani. Ukitoka hapa usianze kulia hapa mpaka kanisani, usilie. Kulia tutampatia nafasi kama tumeshafika nyumbani ndio tunaweza kulia. Lakini hapa tuko mikononi mwa Mwenyezi Mungu mpaka tupeleke kanisani, tumalize mambo yake yote ndio tupeleke nyumbani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tusifadhaike moyoni, kila mmoja wetu asifadhaike moyoni. Tukisoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 5, Yesu Kristo anazungumza hapa, anasema anayafanya mambo yote kuwa nini? Mapya. Anafanya mambo yote kuanzia saa hii kuwa mambo mapya.
Mapya.
Ya kale yale tulikuwa nayo yamepita, sasa tunaanza mwendo mpya, mambo yaisha mapya bila baba, bila huyu mhubiri. Sisi kanisa tutaanza maisha mapya bila mhubiri.
Mhubiri.
Nyumbani pia tutaanza maisha mapya bila baba, bila kukaa, bila hosa. Haleluya.
Amen.
Maisha mapya hii ndio tunataka tuanze sasa, ambaye Yesu Kristo anasema tazama na yafanya mambo yote kuwa nini? Mapya.
Mapya.
Na Yohana akiandika hiyo kitabu alikuwa katika kiroho, akayaona mambo haya tutakuwa. Ukianza kusoma kwanza anasema mambo ya maombolezo, mambo ya machungu, mambo ya magonjwa yatakuwa yamekwisha.
Amekwisha.
Na sasa naanza mambo mapya sasa ndani ya maisha yetu.
Haya.
Kwa hivyo Mungu aweze kumbariki wote. Amen.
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 Tuamini na tuombe. Baba wetu mtakatifu, katika jina la Yesu, ni asante kwa mapenzi yako siku ya leo kwa ajili tuko mojari kulitoa mwili wa ndugu wetu mpendwa ambaye alikuwa tunaishi na yeye akiwa katika uhai wake.
Na sasa umetoa roho wake na mwili tuko naye. Baba, tumekusanyika hapa kama jamii moja. Tunaomba Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu akatulinde, wakatufariji kwa sababu wewe ndio mfariji mwema.
Yes.
Baba, kashuka na kitambaa kitakatifu katupanguse machozi.
Oh, Baba.
Kwa waombolezaji wote wakaomboleza wakiwa wamepanguswa machozi. Tunajua, tunasema ni asante.
Yeah.
Tunajua pahali mwili moyo wa ndugu ako, sisi yeye hawezi kutoka kuko, bali sisi ndio taenda kule na tutakutana naye katika uzima milele. Maandiko matakatifu ambayo imesema ya kwamba tusifadhaike.
Yes.
Kwa saa hii Baba, toa uoga ndani yetu, toa udhaifu ndani wetu.
Yes.
Shetani wa kutetea maneno hapa na pale, ati tumewachwa tuko mayatima, katika jina la Yesu akapate kushindwa.
Katika jina la Yesu. Shindwa.
Baba, ukatutie nguvu, watoto wako wapate nguvu, familia kwa jumla nguvu, wachukua wapate nguvu, na boma hili kwa jumla likaanza kunawiri.
Basi. Oh, yes. Yes. Hey.
Mama mjane mikononi mwako, yeye ndiye alikuwa mdhaifu.
Oh, yes.
Na sasa Baba, tunaomba kuanzia saa hii, unasema katika Ufunuo unatengeneza mambo mapya.
Oh, yes.
Mama akaanza kuwa upya wa maisha, ugonjwa ikapate kuisha, magonjwa ikaende, udhaifu wake ukaende, aendeleze boma vile alikuwa anaendeleza na mzee.
Ndio. Shindwe. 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 Yes.
Mambo yote ambayo mzee amewacha wakachukua na wakaenda nayo pamoja.
Oh, Baba Yesu.
Na sifa na shukrani ni kwako. Tutakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio.
Wakati itafika mwisho wake ni tutasema ni asante.
Yes.
Tunataka tufunike na tuanze safari ya kwenda. Tunaomba Baba ukatuondolee visirani njiani, shetani njiani wa accident wa mambo yasiyofaa akapate kushindwa.
Ndio. Shindwe.
Yesu Kristo, udhaifu ndani ya mili yetu wa kulia na kuanguka ovyo ovyo akapate kushindwa.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Wale watu wa kuleta mapishano, kunywa vileo vya havifai katika matanga ya mhubiri apate kushindwa.
Katika jina la Yesu. Shindwe.
Takasa matanga haya, takasa nyumbani, takasa kila kitu cha kila mmoja atakalia.
Yes. Yes. Oh, Baba Yesu.
Kazi zile zitaanza kuendelea kuanzia sasa hivi hapa, sio zitakatifu, kwa sababu ni wewe Mungu mtakatifu.
Ndio.
Ulituahidi katika maandiko, sikio lako sio zito likakosa kusikia, na mkono wako sio mfupi ukakosa kuokoa.
Oh.
Kakunyoshee mkono wako mtakatifu katuokoe, na sikio lako likasikie maombi yetu. Maombi yale wameomba na watakatifu kote ulimwenguni Baba, ikambatane na hii nikayo ya baraka, na nisiloomba mtakatifu tuombee. Ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Omba. Amen.
Nifike kwa Mungu Baba Muumba wangu. Haya Yesu ni ya uzima inayoenda hadi mbinguni. Nifanye nini ili nifike kwa Mungu Baba Muumba wangu? Ni ajabu kweli njia ya Bwana ili nipate kuokolewa. Ni ajabu kweli njia ya Bwana ili nipate kuokolewa. Mkombozi wa ulimwengu, acha upesi kutuchukua, tuitangaze ujumbe wake, wote dunia wamuamini.
Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na hatimaye ukaumba mtu kwa mfano wako. Mzee Muleko ulimuumba na ukamhesabia miaka ambayo ataishi katika ulimwengu huu. Tazama Baba, siku zake zilitimia na umemleta katika nyumba ambayo alikuwa akihudumu. Kazi yake yote Baba ninaikabidhi mkononi mwako, kuanzia mwanzo mpaka tamati. Shetani Baba mtatanishi, shetani wa kufuruka, katika jina la Yesu akapate kushindwa. Tamalaki kwa mkutano, tamalaki kwa matanga ya mzee Dikoni, hati mwanzo mpaka tutamatishe tukiwa ndani mwako, na ni katika jina safi naomba hata na kuamini, amen.
Amen. Kwaya. Nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kuishi mimi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza maisha yangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kuishi kwangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza maisha yangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi yangu nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Iwe shangwe, iwe iwe shangwe. Iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Kwa maana tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maandiko. Tazama, tunataka kuelekeza mifupa ya ndugu mpendwa Deacon Muleko katika nyumba ambayo alikuwa akihudumu. Msafara mkononi mwako, kwaya mkononi mwako, waliopoteza mkononi mwako. Kazi yake Baba ianze tukiwa ndani mwako na tutamatishe tukiwa ndani mwako, na ni katika jina safi naomba hata na kuamini, amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote, na hatimaye ukaumba mtu kwa mfano wako. Mzee Deacon Muleko, Baba, wewe ndio ulipeana na Umemhesabia miaka na miezi ambayo ataishi katika ulimwengu. Baba, mwili ambao uliumba kwa udongo uliingiliwa Baba na usumbufu na uchungu mwingi, lakini umempumzisha katika Baba mateso ya ulimwengu huu. Nachukua jamii yake nikikabidhi mkononi mwako Baba. Tunaposimama tusimame na wewe wakati huu mgumu. Nyong'onyesha ndani mwetu kama vyombo teule waliofiwa mkononi mwako kwa muda ambao Baba tutakuwa mahali hapa. E Baba, tuma Roho Mtakatifu akatuongoze kwa kila jambo. Waya Baba, na kila shughuli yote ninaikabidhi mkononi mwako. Mungu, ninakualika kama mgeni usioweza onekana, chukua nafasi kama nahodha, kama rubani na hata kama baba driver wa mkutano wa leo. Wakati tunapoanza, tuanze tukiwa chini ya mwavuli wako na tutamatisha tukiwa ndani mwako. Nimeomba kama mwanadamu na hakika tenda kama Mungu mwaminifu, na nikupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.
Yetu kizazi baada ya kizazi, kabla hazijazaliwa milima wala hazijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wamkaribisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefedheheshwa. Umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zote zimepita katika hasira yako. Tumechoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukitokomea mara. Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo jicho lako? Basi utulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, rudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utishibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Umetufurahisha kwa kadri ya siku ulizotuteza, kama miaka ile tuliyoiona mabaya. Matendo yako ni yaonekane kwa watumishi wako, na adhabu yako kwa watoto wako wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, na kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufufuliwa kwake.
Basi tusome maandiko wa Korintho wa kwanza 15 kuanzia haya ya 20. Lakini kweli Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, tunda la kwanza la wale wote waliolala. Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja.
Kwa maana kama vile katika Adamu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. Lakini kila mmoja kwa wakati wake: Kristo tunda la kwanza, kisha wale walio wake wakati atakapokuja. Ndipo mwisho utakapofika, wakati atakapokabidhi Mungu Baba mfalme, akisha angamiza kila utawala wa kila mamlaka na nguvu. Kwa maana lazima Kristo atawale mpaka awe amewaweka adui zake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti. Kwa maana Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini isemapo kwamba vitu vyote vimewekwa chini yake, ni wazi kwamba Mungu aliyetiisha vitu vyote chini ya Kristo hayumo miongoni mwa hivyo vilivyotiishwa. Atakapokuwa amekwisha kuyafanya haya, ndipo Mwana mwenyewe atatiishwa chini yake, yeye aliyetiisha vitu vyote, ili Mungu awe yote katika yote. Basi kama hakuna ufufuo, watafanyaje wafu wabatizwa kwa ajili ya wafu? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, mbona watu wanabatizwa kwa ajili yao? Nasi kwa upande wetu, kwa nini tunajihatarisha kila saa? Kama majivuno yangu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni kweli ndugu yangu, nimekufa kila siku kama kwa sababu ya kibinadamu tu. Nilipopigana na wayawani wakali huko Efeso, ningekuwa nimepata faida gani kama wafu hawafufuliwi? Tule na tunywe, kwa kuwa kesho tutakufa. Msidanganyike, ushirika na watu wabaya huharibu tabia njema. Situngeni muwe na akili kama iwapasavyo, wala msitende dhambi tena, kwa maana watu wengine hawamjui Mungu. Nasema mambo hayo ili muone aibu.
Fwana oundi alareba mbu abafu balamusibwa barie, khandi nemibili echiambia shina echiabetsa okhwitsa ninachio? Omusiru iwe, eshia oraka iwe omwene shishilamusibwa nishilafwile ta. Kata eshio oraka shoraka omubili okulibaho ta, habula imwo ikhaya, aundi yeingano, aundi yeimbia yindi. Ne Nyasaye achielesia omubili shinga olwa achama, buli imwo nomubili kwayo. Inyama yemibili chiosi shili inyama ndala ta, ne iliyo eyabandu, ne inyama yindi yetsisolo, ne inyama yindi eyamanyonyi, ne inyama yindi yetsinyeni. Khandi chiliyo emibili echieshinekulu nende emibili echieshinashialo. Ne oluyali lwa echio echieshinekulu luli khulwalwo, nende olwa echio echieshinashialo chili khulwalwo. Luliyo oluyali lulala olweluba, noluyali lundi olwomwesi, noluyali lundi olwetsinyininyini. Okhuba kata inyininyini ndala inyala okhwaukhana nende eyindi oluyali. Ne nindio obulamushi bwabafu buli burio. Kurakwa mumera yobuboli, kulamusibwa mumera yoburabola ta. Kurakwa mubufwoli, kulamusibwa muluyali. Kurakwa mubuteshere, kulamusibwa mubunyali. Kurakwa omubili okwokhulanda, kulamusibwa omubili kweshiroho. Nikuba nikuliyo omubili kwokhulanda, kuliyo khandi omubili kweshiroho. Kario kaandikwa mbu omundu wambeli Adamu niyekhola omwoyo okuli omulamu, naye Adamu owomumalilishi naba roho uhana obulamu.
Nebutswa shishili eshieshiroho eshilaranjirira okhubaho ta, habula eshili eshioburulanda, mana eshili shieshiroho nishirakhwo. Omundu owamberi nowolufu olweshialo, omundu owakhabili nowomwikulu. Ne shinga omundu oyo owolufu olwa afwa ali, nolwa bosi abali abolufu bafwana bario. Ne shinga oyo owomwikulu olwa ali, nolwa bosi abali abomwikulu bafwana bario. Ne shinga olwa khwafwana khwikondo lyolufu, nindio khwafwana khwikondo lyomwikulu khurio. Nebutswa bana befwe, esunga mbu omubili okwenyama namabanga shikunyala okhulamirwa obwami bwa Nyasaye ta, kata esheimera yobuboli okhulamirwa esheimera yoburabola ta. Ndole embola libiso mbu shikhulakona tsindolo fwesi ta, ne fwesi khukalulwa shalwangu mushise shiokhutemiramo butswa imoni, olwika olumalilikha olwa lulikhupa, okhuba olwika lulilanga, mana abafu balamusibwa mumere oburabola ta, fwesi nikhukalulwa. Okhuba obuboli buno bukhoyile okhwifwala oburabola ta, khandi obufwitsanga buno bukhoyile okhwifwala oburafwitsanga ta. Ne obuboli buno olwa buliba bwifwalire oburabola ta, khandi obufwitsanga buno olwa buliba bwifwalire oburafwitsanga ta, abwenaho likhuwa liliusibwa eliandikwa mbu, okhufwa khumilishile mukhuula. Iwe okhufwa, okhuulakhwo khuli hena? Iwe okhufwa, olubala lwo luli hena? Olubala lwokhufwa nobwononi. Obunyali bwobwononi burula mumalako. Ne khumupilenge Nyasaye orio, okhunyalilanga okhuula khulwa Omwami wefwe Yesu Kristo. Khulwako, bana befwe abaherwa, simbirenge nimurara tsindalo mumilimo, nimushirana mumilimo chiomwami tsindalo tsiosi, okhuba mumanyile mbu Mwami emilimo chienywe shichili emikhaya ta. Tuombe. Katika jina la Yesu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni wakati mwingine mwema ninakuja mbele zako nikishukuru na kusema ni asante kila mmoja ambapo amesikia maandiko ambapo imesomwa na huduma. Baba, fungua masikio ya ndani, fungua masikio, fungua mioyo ya ndani. Baba, wote ambao walikupoteza, hata hasa familia ya Dikoni Ernest Muleko, na ikabidhi katika mkononi mwako, na wengine wote na wakabidhi kwako. Hebu ikashuke na kitambaa cheupe, kawakapanguse machozi, tutasema ni asante. Kawafunga kamba takatifu, wakatambua kwamba ni njia sisi wote tutapitia. Asante kwa maandiko, asante kwa waliosikia. Yale ambayo imebaki iko katika chini yako, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Ningependa kuchukua hiyo fursa kukaribisha unenaji, na kwa sababu ya muda nitazungumzia the immediate family. Hao ndio watakao sema jambo, kisha baada ya pale neno na tumalize kwa sababu ya muda. Kwa hivyo niruhusu nikaweze kuanza na dada zangu.
Wafiwa wenzangu, nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo? Mirembe cha papa. Musangali wa papa. Sie khubwanje ndakhupila Nyasaye orio kwa sababu ya siku ya leo, vile ameweza kutuongoza, vile ametulinda Khulwanyi abashiriki bosi abetsere musherehe ya papa Emwayo, khandi ndakhamushesia mulira lya Yesu. Mulembe kosi, mulembe khandi. Esie njarabira ano nangu khwitsomia Mwami Nyasaye nomwairo omulindi okhutusia litukhu lia lero khushibala khulwo oluyali lulwe. Esie nditsomia papa, yali omulayi khwifwe, khwalulakho likoso liosi khukhuya tawe. Khesie khwesia tsa likhuwa lila shichira omulembe manje nakhumere mulamba ambere ali karuli musumba mulembe. Barikiwe.
Hamjamboni nyote. Hata mimi nampenda Bwana. Kwa majina ni Naomi Ayeka. Asante.
Asanteni nyote. Nawashukuru wote kwa kuwa hapa. Tumefikisha mzee kanisani kadri na matarajio ya kanisa, na mimi nimeona ni vizuri. So sote tulikubaliana mzee afike hapa kulingana na malengo ya kanisa, na mimi nimefurahia kwa watoto wa mzee wote. Nadhani mtu wa mwisho kama si mama, mimi ndio nilikuwa naye hapa, mtu wa mwisho nilikuwa hapa, hata rector, district rector akivalishwa nilikuwa hapa, hakuna mtoto wetu alikuwa hapa. Mimi father ananiambiaga nikuwe hapa, mimi hata bila microphone nitaongea. Father ananiambiaga nikuje kila mara, na mimi nabakiaga na father nyumbani. So mtuombee kwa wale wenye wanakuja wakienda, nibatse ndesani balabola balekere kukishiko tawe. Mimi father tunakuwaga na yeye, na father nilikuja mara ya mwisho kwa hii kanisa kwa sababu ya baba, na sikuwa na mtu mwingine wa kuniambia eti kunilazimisha. Father ndio aliniambia nikuje kanisa. Sasa hata mimi nikiendelea kushika hiyo mkondo, sioni kama nitakuwa nimepotea. Sing'ang'anii microphone hata kesho. Ile fursa nitapewa ndio nitaongea kama mtu mkubwa. Nitamaliza kama mtu. Asanteni. Nesterio Muleko kwa majina, Elias Koki.
Huyo ni my senior brother. Yeye ndio mkubwa wetu sisi wote na tunashukuru Mungu, si ndio? Mimi nikiwa mdogo, yeye anafungua, mimi nafanya nini? Mimi nafunga, na tunashukuru Maulana. Kwa hivyo maybe mke wangu atawasalimu.
Asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gaudensia Ogisa, nikiwa mke wa Walter Alicho.
Mama Mlembe.
Mulembe.
Uli sawa? Orio mno. Kwa hivyo wacha nikaweze kumkaribisha.
Bakambi nende abandi bosi bemire muhekalu yomwami, ndamushesia emirembe chiomwami. Mirembe khandi. Shingana sie ndi nomupenzi kwanje, Ernest Muleko nomupenzi kwanje. Omupenzi kwanje iku embara khwabukulana naye mumwaka kwa 40 nende mwaka 74, mwezi wa khabili. Yanyanza nase nemuyanza. Ndali nengasiye olukendo lwamanya ari khuli bukhotsa, shindali nebukhotsa ta. Nendanyola eshipenzi, naye nanyola, nikhuyanzana, nikhuchaka obumenyi. Mana khurula abwene alia, khutsiriranga okhumenya ninaye nobuyanzi. Shikhulikhu nende eshitununu munzu mwefu ta. Bulano ukhosere? Nabola, khukosere, umbere. Endio khubetsanga munzu mwefu nobumenyo bwefu endio. Ernest yandekhere, lakini yandekhera nende shitwela. Naye ndekhele nende likhuwa, endie eshiokhulia, enyole tsingufu tsiokhuраtsana. Shindamureba wenya okhuratsana nende wina ta. Elia khabili niyareba, nesaa tsinga khwakhola busafi, khulitsa munzu babili shinga lwa khwanyolana. Abana nibaruliremo batsire wabakholanga. Ndamala Kalosela ta, yali uchendanga, yali ubolanga. Eliakhataru niyambolera, Esther, eshilifu shino shipowakhotsa na mundu were alakhula khupowakhotsa nengona. Ese nembara yamboleranga khukona khwo tsindoolo awumushekho mala khandi alabukha. Bandu bomwami, lyali lyokhuchenya nikhwipanganga tsa naye, hapana mbweri tawe, khushitanda shiefu isi. Yamala akhole shina? Niyambolera, Esther, nashili khumbolera endio, nakololosia ebilenje. Khukololosia ebilenje, niyambolera, Esther, esie nakuacha. Ene ndawulira nakuacha. Nereba, unaniwacha unaenda wapi? Shiyainjipa ta. Shenachinga amakhono nakholere, khandi nachira nakholere, nenaba wakhatsibukha. Shindalolakho omusakhulu wanje nakhatsibha nalwana, niyeyinyalira, yenyalalira tawe. Lwa ndalola tsimoni tsilengere ikulu, neshindu shimbolera tira khumoni, ne nendira khumoni omukhono kure, khandi nendusia, nenyola ukonere tsimoni, khandi omunwa kwasama, khandi nendira khumunwa. Nendola aundi khandi embukanira khumoni, khandi nenyinia, nenyola usinira, nenaba tsa utsinzeka ambio. Bandu bomwami, shindakhatsiakho Muleko uyu, emuyire yi, eyirakho erwanyi, esingakhwo, ngalukhasia khuli ndulanga ano tawe. Alali ambola tsa, Esther, neyo walwala, nomulwale kwali okhuleka tawe. Mutoto nomulesi kuno mubiri wanje. Niye wokhwaya, niye wokhwaya mwangu, niye wokhutekha, niye wokhusinga, mala buli shiosi mbula omulimo Muleko shatonyanga ta. Khandi shembarakho omusatsa undi naliwo shinga Muleko.
How do I breathe without you? I'm feeling so cold.
Ni wina wicherasinjia Nyasaye, mulonji welikulu neliloba, akhuchenya shinga yabilonga. Nyasaye, Nyasaye watoto. Ni wina wicherasinjia Nyasaye, mulonji welikulu neliloba, akhuchenya shinga yabilonga. Nyasaye, Nyasaye watoto. Nyasaye, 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 Nyasaye watoto. Kwa hili ambalo ametenda, Mwenyezi Mungu ana sababu. Ubarikiwe sana na asante sana kwa kuwa hapa, kwa kutufunga kamba kama jamii ya mzee Ernest Muleko, jamii kwa ujumla yote tunawashukuru sana. Nyasaye abe nenyu, lekha engalusie program ya kanisa.
Kwa hili kanisa mwaka wa 2019 na niliweza kupata kama ndugu Ernest Muleko akiwa deacon katika hili kanisa. Alikuwa already ordained kama mhuduma. Kwa hivyo yeye ni mmoja ambaye alinikaribisha katika hii kanisa mwaka wa 2019 na tumefanya na yeye kazi kutoka wakati ule mpaka kifo chake. Nikiongea kwa ufupi, Mzee Muleko anakuanga mtu mpole, mnyenyekevu. Kazi zenye naendelezanga hapa, naendelezanga kupitia kwa mpango yake ile nilipata kama ameweka. Yeye maandishi yake alikuwa kama karani, tena akakuwa kama mhuduma. Maandishi yake, kitabu chake kile alikuwa anaandika wakati alikuwa na hand over kwa mimi kama mhuduma, nilipata mambo yote ikiwa mzuri sana. Rekodi zake zote ni mzuri. Na tumefanya na yeye kazi kwa njia mzuri, na nilipata akiwa hapa kanisani na wazee wa kanisa hili wenye walinikaribisha nao. Wacha nimpatieko tu wazee wawili wale ambayo niliwapata akiwa naye hapa. Hata wengine wao wananiambia walisoma na yeye, walikuwa na yeye na tena wamepatana katika mambo ya Ukristo.
Bosi Muleko khwachaka khusoma naye Malindi, khwekhala mukilasi ndala, khwali khusiro nasi nikhuba otititi nende mzee witsa uyu, nesie ndali omukhupani. Lano ndalondanga imbuni nikhupana ne Muleko naye balonda mukalabala nende uno. Muse ndetsa muno khandi ninyola Muleko alimo nende muse uno. Ne naba omukambi omutii nasi nimba tikoni, ndanyola nali tikoni. Kho khwabelenge naye bulayi, kata abana bayuthi khwabechiyengakho kali kakhale nende akandi nakandi. Shindi namanji tawe, Nyasaye amubikha naye lira ni James Amboko Bilasio.
Abakambi ba makhuwa malayi, ekwaya ya mayosi malayi, nende abekho bosi pe abetsire khulola khwa Muleko yenjiranga, ndakhamusesia mulembe mwesi. Mulembe khandi. Esie lira embolele Peter Busale, nindi samwana Muleko. Muleko nali omukambi wanje, Muleko nali omulina wanje. Muleko, esie nise wa omukhana wanje yetsa yambolera, "Usamwana, omusiani wuwo witse omulolekho, yetse na kanisa." Ni toto ndarula ango, ninzia ango omwana wanje Muleko. Ninzia ango omwana wanje Muleko, nimbolera omutoto, ndinyanga witse mukanisa khukhonyanenge ninawe. Muleko yambira, "Usamwana, ubole likhuwa lia muhimu." Omanye likhuwa lilia lia muhimu, nolola nakhola likhuwa lia muhimu, yalingikho uwulile obulayi bwamala. Nabola, "Usamwana, Jumapili ebe mukanisa." Toto, khwola Jumapili, omwana wanje Muleko yamala yenjire muno. Abandu mukanisa muno bosi bamala bamusangalira, pamoja nomukhana wanje, babamenya naye. Nashinjira, abandu bakhupa tsikhofi. Shichira Muleko ukholire shina? Umala wenjire mukanisa. Olwa Muleko yenjira mukanisa muno, shakalukhakho inyuma kata kidogo tawe. Muleko nuberenge omukhonyi wanje nindi omulwale, naye nali omucheni. Kho ifwe neshibere shikali, mana shibere khwikanisa, ayekhalanga ali. Tena kanyifwe babetsanga bali muno abakofu bali mukanisa muno. Khe ekhusitale mutenga, shimukhusayira khunyole khandi owundi. Nawe orio muno.
Ndabechera okhuwa omukwe, mulembe bosi, mulembe khandi. Esie nesibera sa khulwokhubera khukosie tikoni wefwe wakhayanja. Mara tikoni wefwe nakhukholile emilimo milayi khwikanisa muno, kata khuchelelele. Khunyola nali mukanisa muno khandi khunyola khupangile obwani. Ne abana ba tikoni mwiboye bikoye, esita otinye, lifwa nilio liliyo. Fwesi khubera barebukhu, lakini khutinyire mu Nyasaye. Mukhusayire likanisa lino khunyole tikoni wundi kama uno.
Kanisa hili liko na mama kanisa. Aseme mara ya mwisho, afuatwe na youth. Youth pia iko hapa.
Mukambi wefwe, abadikoni wefwe khukosie nende abakomida bosi, ndakhamuchesia mulembe bosi. Mulembe khandi. Amera alangwa Salome Ngala, nendi mama kanisa mwikanisa muno. Ne mukhupira orio abetsire khukhwa imbera yomukambi wefwe. Abetsanga omukambi omulayi.
Sana. Wakati huyu pasta wangu amekuwa akinihubiria, hata akinipata hapa peke yangu ataniuliza, "Lucy, uko wapi peke yako?" Ananisaidia kufagia, ananisaidia kutengeneza madhabahu. Sasa Jumapili vile niliona kiti yako iko empty, nikajiuliza ukweli, pasta wangu ako wapi? Hajafika na baiskeli, huwa anaweka pale. Nilihuzunika na mzidi kuniombea. Sijui nitapata wapi dikoni mwingine. Alikuwa ananipea maneno hata yenye mtu mwingine hawezi kunihubiria hivyo. Asante.
Mtu amesimama mbele ya wajoli wako, Baba wetu anahitaji kunena. Baba wetu, mpe yale ambayo atazungumza ili kwamba neno lako liweze kunawiri, tupate kondoo wa mwisho kupatikana katika zizi lako. Wewe ndiye Mungu mtakatifu, yasiyowezekana kwa mwanadamu, tunajua kwamba yawezekana kwako, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Shemasi Ernest Muleko, akiwemo my best friend Walter, rafiki wangu wa karibu sana, Mama Esther na wageni na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka tu niimbe wimbo na nikae, kwa sababu familia walikuwa wafupi sana. Sitaki nichukue muda hapa. Ifwe khulatsia khumenye mwikulu, itala lya Nyasaye mukanani, mundu woboni shalinjiramo Kanani mwitala liya. Tende abwene bali nabanje mwesi, injira nyerere indayi ya Yesu, injiranga bamu iliyoboni nayo shetsitsanga mwikulu. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 7 tulitoka haya ya 14 ya kwamba uhai ambao uko nao sio wako. Tunaishi kwa sababu Mungu amefanya nini? Amependa. Na tunapokufa, hata tunapoishi, sisi ni mali yake nani? Kristo Yesu. Na ni wewe kuachana nende Kristo Yesu, lazima ukufe. Si ni kweli? Lazima ufanye nini? Ukufe. Kristo alikufa na akashinda. Ndiye alikaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hivyo tunahubiria wale ambao tunajua ya kwamba kuna wakati mmoja watalala, na mwili ambao uliumbwa kwa udongo utarudi chini ya udongo, na moyo ambao Kristo aliumba, Mungu aliumba kwa mfano wake, ndio utahifadhiwa. Hata mimi ninapohubiri ninajua ya kwamba wakati mmoja nitakuja kufanya nini? Nitakuja kulala. Kwa hivyo mzee amemaliza yake. Unapoenda nyumbani uende usome kitabu cha Wathesalonika. Wathesalonika wa kwanza mlango wa 4 utoke haya 13. Hatutaki tusijue habari ya hao walalao kama vile Muleko amelala. Tusije tukahuzunika kama na wale ambao hawana matumaini. Wakati tunapoamini Kristo alikufa na akashinda, na hata wale ambao wanalala wakiwa ndani mwa Kristo, Bwana atakuja pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia vile maandiko inasema, parapanda itakapolia, sisi ambao tutakuwa tungali hai hatutawatangulia kina Ernest Muleko, hapana.
Wao ndio watatutangulia na watatulaki kukutana na Bwana katika mawingu. Mirembe bosi. Ono bolo mundu shokambiranga balifwa. Okambiranga nomanya inyanga ndala omubiri kwalongwa khwitoyi kwakhakalukha khwitoyi lokwarulakhwo nomwoyo kwa Nyasaye alonga mukondo bwe mwenyewe ndio amejua mahali atauhifadhi wakati wa parapanda, wakati wa parapanda, walio hai na waliokufa, Mungu atakuja pamoja nao. Nataka msomi anisomee kitabu cha Luka 8:22. Luka 8:22. Naenda haraka sana.
Ikawa siku zile mojawapo alipopanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tufike mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo ikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha, wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea pepo
Upepo na msukosuko ya.
na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akamwambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii?
Amina. Nenda ninzia Kanani, omwoyo kwanje kurafwa, njira yanje neita, omwoyo kwanje kurafwa, obuyanzi bonyene shibera ta, emirembe chonyene omwoyo kwanje kurafwa. Ulisikia maandiko, kuna wakati mmoja Yesu aliambia wanafunzi, tupande ndani ya chombo tuende tueneze injili ng'ambo ya pili. Waliposikia namna walipanda tu na uzito ukazidi, merikebu ikaanza kuzama, msukosuko ukawa, na Yesu alikuwa wakati huo amefanya nini? Analala. Walipokumbuka wako na anayeweza kuwakomboa, walimwendea katika hali ya hatari na kulia, Bwana, Bwana, unalala na tunaenda tunaangamia. Yesu aliamka kiutaratibu na akaukemea upepo na dhoruba vikatulia. Akawageuka, akawauliza, imani yenu iko wapi? Nao wakaangaliana wao kwa wao na akaanza kuuliza, huyu ni mtu gani anaamrisha hata upepo na vinamtii? Mirembe irukano engakho washo mubolere busia Yesu. Dhoruba ambayo iko ndani mwako, dhoruba hapo ambayo iko ndani mwangu imefanya hata maboma ya watu imesambaratika, inayumbayumba, inafanya makanisa inayumbayumba kwa sababu ya dhoruba ambayo iko ndani mwako. Amusha Kristo, busia Yesu. Ukiamua kuamusha Kristo, atatuliza dhoruba ambayo iko ndani ya moyo wako, merikebu itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri katika kanisa hili ambalo Mzee Ernest Muleko ametujengea hapa, ya kwamba ukiwa ndani mwako na dhoruba ambayo inafanya boma yako, boma ya majirani inayumbayumba, inafanya makanisa inayumbayumba kwa sababu ya dhoruba, umefanya Kristo amelala, hawezi kuamka kukuangalia. Amusha yeye. Bora kwenye bora wacho nyanga ni mbusia Yesu. Amusha Kristo. Kazi ya Bwana ikazidi kuendelea. Mirembe bosi. Namalizia na kusema namna hii. Wakati mmoja ndugu yangu alikuwa ameishi Nairobi.
Na akajaliwa akanunua lori Nairobi. Aliponunua lori Nairobi, akapiga simu nyumbani ya kwamba akina district director Liatema watafutwe siku fulani, atakuja na lori ipate kuombewa ndio ianze safari. Basi wachungaji walikuja na alikuwa ametengeneza geti mzuri sana, yaani alonga shina shiriwa. Lori ilipokuja ikakwama, ikakataa kuingia some centimeters kidogo, na wakambi wako ndani ya compound wanangoja lori waiombee. Sasa ikawa nyundo saruru zitafutwe, geti ibomolewe, lori ifanye nini? Ingie. Na mmojawapo akakuja akawauliza, mnataka kufanya nini? Walimkemea sana. Wewe unauliza nini na unaona lori imekwama, sisi tunataka tubomoe geti iingie. Akawaambia, tulizeni boli, fanyeni namna hii, nende kwa kila tairi ya lori mpunguze pumzi, lori itashuka itaingia. Walipofanya namna hiyo, kweli lori ikashuka na ikaingia. Mirembe libukano olako washo punguzie muya olinende muya mikali chononi ndiye shalo punguza nini pumzi. Bwana wa majeshi awabariki sana. Amen.
Kristo tunasema asante kwa neno ambalo limepita katikati ya upendo wako. Baba wetu yule ambaye aliyekuwa anahubiri, baba wetu amebaki bure, mjaze tena atahubiri mahali pengine, kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako takatifu lisifiwe, na katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Harakisheni haraka wana kanisa la Shilinga, muweke neti kwa mzee Ernest Muleko. Hiyo ni ishara ya kuona kwamba amefanya kazi vizuri na nyinyi. Kwa hivyo harakisheni.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nakushukuru Baba kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye ametuacha na tumebaki peke yetu bila yeye. Baba, maandiko inasema ya kwamba unafanya mambo yote kuwa mapya. Sasa mambo mapya tutakuwa tunaanza kufanya bila ndugu wetu, lakini katika roho tutakuwa pamoja naye. Tumemfunika neti pamoja na sanda kwa ajili ya heshima ametenda katika hili kanisa. Mungu wangu, tutajua kwamba milango na madirisha mbinguni utamfungulia Baba, kaone wema wako. Asante kwa jamii yote, asante kwa familia yake, asante kwa marelatives pamoja na majirani na kanisa kwa jumla. Mungu wetu, tunamkabidhi mikononi mwako Baba, kakuwa pamoja naye, malaika wako watakatifu wakashuka wakamzunguke, wakaweza kumkaribisha, nasi tunasema ni asante. Maandiko imepita mbele yetu, tukadumu katika hayo maandiko. Nisiomba Mtakatifu kazidi kutuombea, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, naomba na kuamini, amen.
Mwami Yehova Nyasaye, nditsa mumakulu ko nende khukalusia oluyali mukhono kwo khutolo muno. Oluchendo lwa Ernest Muleko khumurusia Nyasaye hayabere yabikhwa nokhumurera muhekalu Nyasaye. Emilimo chiche chakhasimukha okhula khwitukhu lyomukamba. Bikha bafirwa mumukhono ko, bikha abekho nabalina abetsa okhusena mulwanyi lwomundu Ernest. Mulembe kushe obukasu kwamiye muye, libukana lyomukamba mumakhono ko. Khwaukhana muno, khwaukhana emibili, Roho wa Nyasaye khube mulala. Ramila tsikhabi kata bayiniakho mumifuko chiabwe sadaka bahana, mifuko chiabwe chikasi chobere Nyasaye. Mulembe nobukasu byamiye mu Yesu Kristo Mwami wefwe. Amina.
Mavazi meupe, mahali pazuri, makao ya nuru, hakuna usiku, taji tutavaa, nyota zikimeta kwenye nyumba nzuri ya mbinguni. Nguo nzuri, nyumba nzuri, taji nzuri ya mwangaza, mwendo mwema sana, nyota nzuri zinameta, makao mazuri ya mbinguni, ya mbinguni. Mawazo mazuri tutakuwa naye milele mbinguni, tutakuwa huru kutoka dhikini, kuishi mbinguni, tutavuka huko kwa maombi. Nguo nzuri, nyumba nzuri, taji nzuri Vilivyo juu, huko juu mbinguni, tutatoka hapa, mali yangu huko, kamwe hatutafa. Unibebe, bebe, hakuna huzuni mbinguni. Nguo nzuri, nyumba nzuri, taji nzuri ya mwangaza, mwendo mwema sana, nyota nzuri zinameta, makao mazuri ya mbinguni, ya mbinguni.
Mali kulwana bulwani budinyu, mali kwilwaza evangeli y'omwami, mali kulinda lisubira lyange, nzizanga nzizanga yengo. Mali kulwana bulwani budinyu, mali kwilwaza evangeli y'omwami, mali kulinda lisubira lyange, nzizanga nzizanga yengo. Nzizanga, nzizanga yengo, nzizanga, nzizanga yengo, bikiri itaji na baba wange, nzizanga, nzizanga yengo. Nzizanga, nzizanga yengo, nzizanga, nzizanga yengo, bikiri itaji na baba wange, nzizanga, nzizanga yengo. Mali kunyagula nzimbiru zinene, mali kuguta vindu vyikibala, inyima wa ivimbiki yitaji, nzizanga nzizanga yengo. Mali kunyagula zimbiru zinene, mali kuguta vindu vyikibala, inyima wa ivimbiki yitaji, nzizanga nzizanga yengo.
Umetusafirisha kutoka Yala kwa kanisa, tumeingia katika boma la mzee. Baba, twaiweka familia mkononi mwako, wazidishie wema, wajali, wapanguze majonzi, wape nguvu, waimarishe, wakaweze kulia wakiwa ndani mwako, wape mtazamo wa utukufu ndani mwao, ili Baba wanapotazama mwili wasiweze kusononeka na kutaabika, bali wakaweze kuimarika na kusimama. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea.
Amen.
Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watutoke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya, haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, tuonane, tuonane,
Tuonane bandarini kule,
tuonane,
tuonane milele,
tuonane,
tuonane bandarini kule.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utaamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utaamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele